Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana pia kutia neno kuhusiana na Sishikiki Sikamatiki kwenda kufanya surgery ya kurekebisha mwonekano wake wa pua. Unaona bwana, kurekebisha mwonekano wake wa pua pamoja na uso mzima kwa ujumla. Sasa hapa bwana Juma Lokole amekuja na kuposti na kusema, Mungu wangu we, nimefunga Juma mimi jamani, mbona kawa kama ibilisi tena, paka si paka, akacheka. Mungu wangu we, nimefunga Juma mimi jamani, mbona kawa kama ibilisi tena, paka si paka, akacheka. Kwenye comment section hapa kila mmoja amezungumza lake kuhusiana na huu muonekano wa mwanadada Sishikiki Sikamatiki. Huyu akaja akasema kwamba hatimaye Tanzania na sisi tuna avatari wetu kama Yezebeli, kawa kama Dundurusi. Juma niache kidogo jamani, na ole wako nikirudi unilikashifu. Huyo akasema pia kwamba pua kama mshumaa, sijui kama ataweza kunusa kweli, kilichobaki ni kuongeza na urefu tu. Anasema kama mdomo wa kuku jamani. Huyo akasema pia kwamba vibaya kumuita binadamu mwenzio paka, ila kama kweli yuko kama paka mshume. Eti ila kama kweli yuko kama paka shume. Mtaka nyingi na saba hupata mwingi msiba. Tatizo surgery, unaambiwa milioni 70, unamwambia nipunguzie nina milioni 5, ndo matokeo yake haya. Akicheka ndo tatizo linapoanza kuwa kubwa. Kakosa pesa, kukosa pesa kunaniepushia na ujinga mwingi aisee. Pua kama nyanya mshumaa. Huyu dada bwana alikuwaga na pua nzuri tu, ila sasa hivi kaiharibu kawa kama jadu. Kwani huyu ni nani jamani? Anasema kwamba wengine mnatuchanganya. Yaani kawa mbaya hatari, ila Mungu fundi kamnyosha haswa kawa kama avatari. Astaghfirullah. Akicheka sasa utasema mjukuu wa nungunungu. Macho ameyafanyaje jamani? Uso umekuwa mrefu kama kisu. Hatimaye Sishikiki leo kashikika. Dai la watu bwana. Haya bwana.